Makambo ezali minene, matatizo yamezidi. Hebu waambie Yanga vile nafanyaga. Molinga akagusa tu akabonyeza ngoma kimiani. Yanga 1 Mtibwa 0. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bwigane, kazi nzuri iliyofanya na kiungo mchezeshaji Haruna Hakizimana Niyonzima Fabregas aliondoka pale katikati kama unavyomjua Dilly Darling midfield. Ule mpira aliupiga kinyume na walivyotarajia. Mtibwa alifikiri akapiga upande wa mashariki, akaikata ikaja upande wa magharibi, lakini akiwa anakimbia akamuona Nchimbi anakimbia kwenye sideline, akadrive ule mpira, lakini akiwa anatumia nguvu, sababu beki alimbana sana Baba Ubaya, lakini sababu chakula ya Nchimbi kidogo ikawa imezidi, akaenda nao kabla kufika kwenye goal line, akaupiga ule mpira kwa mtindo ule ule kwenye dochi pale, akaukata ule mpira kama ukawa una stick, lakini unazunguka unazunguka huku umekata kama upinde hivi, spinning bombing cross, ukamkuta Molinga Falcao, striker nambari 1, anakimbia kasi ndani ya penalty box, anamfuata Kado goalkeeper. Alichofanya ni kugusa moja tu, kwa hiyo ameflash kambani, semi square low pass. Enoch Wigane
Doze doze do vile Papa Molinga, Yanga akiwa mbele bao 1-0. Hili ni bao la sita la Molinga katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mpira wa adhabu, coach Luka Mel anaambia wenzake simameni wachezaji wake hapo. Yanga tafuta bao lingine. Bao limefungwa dakika ya 50. Sikiliza hiyo, Niyonzima. Nafasi nyingine Molinga gonga mpira kichwa pale, anapotea pale. Kuja mpira nyuma Kipenseli.
litakayoamua aina gani ya mipira inafika golini. Enoch Wigane
Dakika 4. Mtibwa anaondoka pembeni, wanafinya mtu huku. Yuko chini amekwatuliwa pale. Unakuwa ni mpira wa adhabu. Mmoja anasema mpira chini hapo. Dakika zilizosalia hizi 4, 3 nusu sasa hivi. Anakaribia 3. Mwalimu anamfuata Niyonzima, anamtoa pale, ambaye ondoka hapa shekhe. Shekhe ondoka hapa, sogea yake.
ila amerudi naona Abdulrahim
Rudi japo sio kwenye ule ubora ule mwalimu.
ule sio ule, lakini at least anapambana sasa timu, anacheza dakika 90
Angalau. Haya, ya moja kwa moja hiyo. Omar Hassan ameanza kuna nafasi kwa Mtibwa, offside. Hesabu ilikuwa mazuri, iwapo asingekuwa offside afu mpira ukapita ukamfikia Chanongo.
ambaye
Ilikuwa tuondoke kama angekuwa makini.
mtego ula kuona mtego.
Iwapo haya mtego kuona kweli. Dakika 3 za mwisho mwalimu. Tutarajie lolote hapa kwa dakika hizi.
Mpira wanasema dakika 90 lote inawezekana. Unajua kila mmoja katika hawa wawili bado hayuko kwenye nafasi bora sana. Kwa hiyo idadi ya mabao licha ya kupata alama 3, lakini bado mabao ni muhimu. Enoch Bwigane.
Asante sana Vincent Masawe ukiwa Kibamba unasema Yanga ushindi katika mchezo wa leo. Lakini pia Sobangu Amidi Mtinginjora anasema acha Yanga washinde, watani zetu wasogee tupate upinzani. Maana bila yeye na sisi pia hatupo. Asante sana Amidu Mtinginjora. Cheza vijana timu ya Mtibwa sasa. Dakika za mwisho mwisho hizo. Isa Rashid Babo Baya mpira moja mrefu anaingiza Yanga timu ya Yanga huku. Haruna Chanongo anaumiliki mpira moja Buja na top juu juu huku. Kwa Ikpe. Ikpe Gislaine. Kuja mpira nyuma Shishimbi sasa. Yanga anaondoka mpira moja mrefu. Mapinduzi Balama pembeni kule Balama. Balama na Kibwana Shomari. Kibwana Shomari piga mpira kisigino pembeni huku nyuma. Kibwana yuko chini. Fanyia madhambi Kibwana. Dakika msikilizaji zimebaki 2 tu kwa mujibu wa kronometa yetu. Baki dakika 2 tu. Kuja kwa Kasim Ponela, Yanga anaondoka sasa. Ikpe. Ikpe anatembea, apiga shuti ya Ikpe. Anafinya Ikpe, hatari Ikpe. Ikpe! Ui. Alijiandaa muda mrefu sana. Kama ni maandalizi basi ilikuwa ni maandalizi ya UE. Mwalimu Kashasha, final examination kaiandaa muda mrefu lakini ndio hivyo.
Ya, inaonekana mguu wake wa kushoto sio zana halisi kwake yeye kumsaidia kwenye maeneo yale kupiga. Japo alikuwa amewahadaa vizuri sana mabeki wa Mtibwa, sababu alifikiria anapiga anatoa pasi kulia kwake mbali kwenye sideline, akajifinyia akapiga na mguu wa kushoto. Ilikuwa ni jaribio zuri. Sema anahitaji tu majaribio ya mara kwa mara Kwenye training sessions, kwenye mazoezi kule, ili aweze kuwa bora kwenye mipigo ya namna ile. Enoch Bwigane.
Ahmed Wanjio, rais wa Sukuma Tanzania nzima, anasema matangazo ni mubashara, raha kwa kweli. Fuatilia matangazo haya. Alwatan mwenye mkuu Kibwana Hassan Suri napata vyema sana TBC. Fanya madhambi Buyi. Mpira wa adhabu katika maeneo ambayo ni hatari sana kwa upande wa timu ya Yanga. Mfungo Frank Nyamagana Mwanza, Mtibwa Sugar wafunga Yanga mabao mawili. Dakika zimebaki ngapi shehe? Bado sekunde 1, 2, 3, 90.
Tumeongezwa tatu Enoch,
Dakika 3 za nyongeza. Asante Chini Mogoa.
na nitamsogelea Tobias Kifaru pia Enoch, kama muda utaruhusu pia.
Ni vyema msogelee kabisa, maana yeye ni msemaji lakini anapenda kubeba gharama za kocha. Akisema Yanga lazima wafungwe.
Bila shaka Enoch, niko karibu.
Hizi kauli za lazima wafungwe, afu ni msemaji tu, hata mpira wenyewe ufundishi. Shehe mambo ndio haya. Kama yakisha hivi ndio habari ndio hii. Asitambe sana, mwambie yake. Hayo kama Masaubwire anayetamba kwa ujanja. Mtibwa ameanza. Shindika pembeni kule, dakika 3 za nyongeza. Nafasi kwa Mtibwa, Chanongo anapenya kule, anapiga bure top nje huku. Inakuwa ni kona, kona 11 kwa Mtibwa. Official Musa Mata. Tunachowafanya leo Mtibwa watakoma, mashabiki wa Yanga. Jumbe ni nyingi katika Instagram. Asante Amri Mchekwa wa Dar es Salaam, Mtibwa ushindi. Asante wote. Saleh Kamwaka naye pia ametuma ujumbe wake, shabiki wa Yanga. Inakuwa ni kona fyongo na ni goal kick. Mtibwa hataki kushinda. Dakika 3 za nyongeza ndio zinatumika hivi sasa. Wakati yote pambano litakwenda kumalizika. Mwalimu atapiga hesabu hapa, Yanga na mara wanasogea mpaka wapi kama mchezo ukimalizika hivi wanaongoza, watakuwa wanajiongezea alama nyingine 3. Yikpe kaanziwa sasa. Yikpe sio kipenseli, haogopi. Goalkeeper ametoka pale kado. Shana mpira nyuma kwa kipenseli, nyuma mchezaji mpira nyuma kwa Jafari Mohamed. Yikpe sasa yuko onside. Yikpe Gislaine, mwili mkubwa sana Yikpe, anakwenda Yikpe. Kwenda Yikpe, Yikpe anashindika. Bado Yikpe mbishi nyuma kwa Yikpe, anakwenda Yikpe kipenseli, penyeza huku Shishimbi, Shishimbi, nafasi kwa Yanga, kuna mtu cheza defender kwa pale nje, anakuwa ni goal kick ile. Mwamuzi anasema umeugusa wewe Ditram Nchimbi. This was supposed to be a killing goal.
Kwa vyote vile maana imepigwa pinpoint pass ambayo ilikuwa inakwenda moja kwa moja kwa Papy Kabamba Tshishimbi na kwa mchoyo akaivole ila akamtafuta Ditram ambaye kwa amesimama ndani ya penalty box, lakini kwa umahiri mkubwa wa mlinzi wa Mtibwa akumpa mwanya acheze chochote kile, akaweka immediate pressure, akalazimika kupiga ovyo ule mpira kwa wababatiza wote wawili. Enoch Bwigane.
Yanga anakwenda ili mpinzani wako mwine anatakiwa umiliki mpira. Yikpe Gislaine anapotea nyuma huku. Bui tena. Haya, nafasi kwa Mtibwa. Haruna Chanongo, Haruna Chanongo. Anatambaa Chanongo. Chanongo anasukumizwa, mwamuzi anasema ni madhambi. Dakika za mwisho mwisho hizi. Mtibwa anatumia nafasi yao hiyo. Ameanza. Baba anatembea sasa, ako nyuma. 1 2 huku. Mtibwa anakwenda, anasogea Rifat. Picha nyuma huku Awadhi Juma. Bado Luizio. Anaambia umemfanyia madhambi Juma Abdul. Wakati wote ngoma inamalizika hii, shughuli inakwenda hivyo. Yanga anakuwa anaongeza alama 3 muhimu kutoka alama zao 28. Watakuwa na 31 na kumwacha Coast akimkaribia Namungo bila shaka. Naam, mpira umekwisha.
Naam.
Dakika 90 ndio zimemalizika kwa dakika moja haraka haraka. Timu Goa anasemaje Tobias Kifaru Ligalambwike?
Naam. Tobias Kifaru Ligalambike, mmetepeta mbele ya Yanga leo goli 1-0 mkiachia pointi 3 ziondoke. Kipi ambacho umekiona?
Ni kweli tumepoteza mchezo wetu hapa Uwanja wa Taifa. Niseme tulikosa umakini kwenye safu ya ulinzi, ikapelekea wenzetu kupata hiyo nafasi kuweza kupata goli. Mchezo umemalizika, naamini Yanga ameshinda kwa goli 1 dhidi ya Mtibwa Sugar. Ni mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa, mchezo wa kiufundi, lakini ndio hivyo, hatukuweza kufika lango la wenzetu, wenzetu wameweza kupata ushindi.
Naam, asante sana Tobias Kifaru, kwako Enoch Bwigane.
Asante sana Ting Mugoa, dakika 90 zimemalizika. Mwalimu kwa dakika moja Hesabu zinasemaje na tulitarajia hili?
Kwa ujumla ni mechi ngumu, mechi nzuri, lakini muda wote kila timu ilikuwa inatafuta matokeo chanya, kwa maana isogee juu kidogo. Kwa mantiki hii Mtibwa anaendelea kubaki pale pale, hatujui matokeo ya viwanja vingine kule yatakuwaje, lakini kabla ya pambano la leo alikuwa nafasi ya 10 na alama zake 22, kabaki na hizo hizo. Yanga alikuwa na alama 28, kasogea sasa na alama 21 baada ya kushinda. Huu ni mchezo wake wa 16, ana alama 31 sorry. Kwa vyovyote vile atakuwa amesogea, kwa sababu aliyekuwa juu yake alikuwa ni Azam, Coastal Union pamoja na Simba. Sasa Coast jana kafungwa, ina maana amepiga mark time. Kwa hiyo na hakika atakuwa amesogea hatua moja juu, huku chini akiwa na shindano vikali na Mungo na ndugu zake wengine Polisi Tanzania na Lipuli ambao wameshasogea chini. Kwa ujumla wake mechi zote sasa hivi zitakuwa ni za faida. Kwa hiyo alama 3 kwa Yanga leo zinamtoa eneo moja kumpeleka eneo jingine Enoch Bwigane. Lakini kwa ujumla mechi ilikuwa ni nzuri ya ushindani mno mno mno. Mtibwa amefungwa, lakini anacheza mpira mkubwa, mpira mzuri bila kukata tamaa mwanzo mwisho. Vile vile Yanga tunaona amebadilika philosophy, sio mpira tena ule mrefu. Twende tushambulie, 2 3 kwa golini. Wanacheza kitimu zaidi, kwa maana kwenda kwa mipango ambayo inaunda utatu ama nne, kwa maana ya triangular movement wakati mwingi. Enoch Bwigane.
Na Mtibwa pia licha ya kufungwa mechi nyingine ya leo, Azam wamechomoa sare na Mbeya City 1-1 pale Samora mkoani Iringa. Kwa hivyo bado Simba anajinasibu akitamba kwa uwiano mkubwa wa alama kati yake na wanaomfukuza, kwa sababu wanapaswa kushinda ili kumfukuza, lakini ni wanapoteza ama kwenda sare. Sisi la ziada hatuna, tushukuru tu Abdulhalim Mudu amebadilishana jezi na Papy Kabamba Tshishimbi, na jezi ile ya Yanga ya Tshishimbi ameivaa haraka haraka na anafanywa mahojiano pale katika uzi ule wa Yanga. Niwashukuru wenzangu mafundi mitambo Joseph Masanja, Papa Falcao, David Molinga, lile bao nimeliona na nikaliita Nchimbi alikuwa na mbamba, akamuona amekaa wapi Molinga, Papa Falcao akamwambia Molinga, wewe ndo Molinga, Papa Molinga, makambo zalimi nene, matatizo yamezidi, hebu waambie Yanga vile nafanyaga. Molinga akagusa tu akabonyeza ngoma kimiani. Yanga 1 Mtibwa 0. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Enoch Bwigane.